Komando wapo humu ndani tayari, na leo Ijumaa ukiona majamaa ujue ni vibe tu, yani mizuka like wow wow wow. Jamaa vipi?
Eh bana, good kabisa.
Unyama, unyama, unyama,
Freshi.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
fresh kabisa kaka.
Nafurahi kuwaona.
Yeah.
Ah, asante sana.
Muda mrefu.
Kuna wakati walipita hapa tukazungumza nao na nini, na wananieleza wanatokea mazoezini moja kwa moja.
Yeah.
Mazoezi ya kucheza, mazoezi ya
Yeah, kucheza kila kitu, kucheza performance hivyo.
Kila kitu, kila kitu.
nakubali.
Kwa sababu si tunavyo play mziki ndo tunaimba na kucheza hapo hapo.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hivi mazoezi ya kudensi yana muda kwamba muda fulani hivi nikiwa nafanya mazoezi yanakuwa ni rahisi zaidi kama watu wanavyoenda gym?
Hapana. Hapana. Muda wowote. Hata mazoezi ya gym ni muda wowote tu unaweza kufanya muda wowote.
Ah, that's really good.
Yaani kufanya kwamba ufanye ili uelewe ujue.
Asubuhi umeamka unataka kudance?
Yeah, yani asubuhi umeamka tu unataka kudance.
Unacheza Unafanya muda
Yeah.
Hatari.
wowote tu.
Ah.
Yeah.
Kuna wakati fulani tulikuwa na wanaitwaje mabantu.
Ndio.
Ehe, swali likatoka akiulizwa kwamba mnatamani kundi gani lingekuwa linafanya vizuri ama lingekuwepo sasa hivi, yani ukiongelea makundi stuff like that unaliongelea moja kwa moja. Akasema Makomando, akasema kwa tukauliza kwa sababu gani, akasema ni kama vile kuna delay fulani vya wao kutoa ngoma, lakini ni kundi ambalo ni miongoni mwa makundi mazuri, yani ukisikia habari ya kundi ile ni familia. Sasa sijui ni kitu gani kaka zetu kimewapata kidogo, mko hapa sasa hivi mka clear there, mkatuambie.
Bana, miaka 12 ujue nao sio mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda yani mwanzo tulianza tukiwa hatuna familia. Umeelewa? Tumeenda, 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 kila mtu akapata watoto sasa, mke na watoto na watoto. Kwa hiyo kuna muda vitu vinaingiliana, inabidi kidogo unaweka pause kidogo mziki.
Sawa sawa.
Pia kuna vitu vingi vilitokea, tunajua kwenye mapambano yetu kuna vitu vingi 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 sana.
Yeah.
Kwa
No.
Naelewa.
hiyo lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pumzi ya uhai na mashabiki zetu bado wanatuhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo haina budi tunazidi kuwapa burudani.
Good.
Yeah.
Na kitendo cha kuwaona pamoja hivi ni ishara ya ushindi vile vile. Vipi, mbona hampo Dodoma nyie?
Ya kabisa.
Bahati mbaya simu haikuita.
Si mmetoa ngoma?
Yeah, ngoma tunazo tumeitoa.
Yes, tumetoa ngoma. Sio wote waliotoa ngoma ndo wameenda. Yeah, sisi tuna session ambayo tunatakiwa pia tushuti huu wimbo
Okay.
Ndio Mama Samia.
ya wa Samia.
Yeah.
Do, haya bana, mimi nawatakia kila la heri.
Kwa kweli.
Mambo ndo kwanza ameanza, lakini hamjachelewa, unajua 2025 hii mishemishe kibao.
Yeah, yes, yeah.
Yeah.
Wanasiasa nao pia wanataka kuwa karibu na watu wao, kwa hivyo wanatumia njia kadha wa kadha katika kupeleka jumbe zao kwa wahusika.
Yeah, juzi nilikuwa napiga story na Angel Nyigu.
Yeah.
Nikawa namueleza kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akipata mashavu ya kwenda kufundisha nje, kuwa na dance club na nini. Wakati huo akasema sijui ni kitu gani kinachoshindikana kwa wabongo kuanzisha hizi dance club, lakini kuna watu ambao wanaweza kuwa na dance club na wakawafundisha watu, watu wakawa na vipaji vizuri sana vya kucheza. Na kati ya watu ambao tuliwazungumza ni Makomando. Sasa Makomando alikuja na style nzuri, wanafanya nini? Nikawa najiuliza ni kitu gani kinashindikana kwa nyinyi au watu wengine ambao wanafanya sanaa kama ya kwenu ya kucheza kuwa na dance club ambazo zingetoa talent nyingi sana za kucheza, tungekuwa na watu wengi kuliko kuwa na watu wa kuwahesabu.
Kwanza kuanzisha dance class imekuja kwa sasa hivi kwa tamaduni ya Kitanzania, sasa hivi ndio imeingia. Takriban sasa hivi ina kama miaka 2 hivi ndio imeingia. So wakati sisi tunaanza hivyo vitu vyote vilikuwa yani havipo. Though tayari mimi nipo katika process, muda wowote saa yote ninaweza nikaja nikatambulisha dance class yangu. Yeah.
Ni kwa sababu haina maslahi au sometimes maslahi yake kuyapata ni magumu.
Hapana, mwanzo ilikuwa haina maslahi kweli, ila sasa hivi maslahi yapo. Ya, na watu wanauhitaji kabisa, wanataka hicho kitu kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa dancers, kama wazazi wanaweza wakawatoa watoto zao wakawapeleka wakawalipia ile weekend wakafanya, ni kitu kizuri na ni mazoezi pia.
Na ni mazoezi. Yeah.
So nao na mimi nimejipanga vizuri, nipo mbioni mwishoni mwishoni hapa. Bosi wangu mzigo ukishakamilika tu hapa.
Kwa nini sasa iwe ya Fred Wine peke yake isiwe ya Makomando General?
Makomando hatutaki kuanzisha dance class. Makomando idea yetu ni kuanzisha center kama THT. Ya, kwa sababu Makomando ni jina kubwa sana. Yaani Makomando sio jina dogo ambalo linaweza likabebeka tu kirahisi rahisi.
Yeah.
Makomando ni nembo kubwa, ni nembo kubwa. Kwa hiyo tunahitaji Kuanzisha center ambayo tutakuwa tunakuza vipaji. Sasa hiyo center itakuwa inafundisha sasa, unamleta mtoto wako akiwa hajui na anatoka anajua.
Namna hiyo.
Yeah.
Alafu pia kumbuka tuko wawili huyu kama mnavyojua katika mimi pia najua kwenye makochi. Mimi naweza nikafungua sehemu labda kukochi sauti. Umeelewa?
Ah, wewe tena.
Kufundisha mahara yale ya.
Kigoma.
Ndugu yangu akasimama kule tu tunapasiana bwana vipi huko?
Sahihi.
Yeah.
Unaelewa ya.
Kuna kitu Fred amekiongea hapa.
Ah, okay.
Tuna muda bado eh?
Nayo dakika moja, jiachie.
Una dakika moja basi sawa. Kwamba anakuja hajui, akiondoka anajua.
Yeah.
Kumbe kudansi sio kipaji mtu anazaliwa nacho. Naweza nikafundishwa na mimi nikatoa mapande vile vile.
Ah, kwa mwili wako na unaangalia
We niache.
Mwili sio mchongo.
Niache. Yeah, yeah.
Kwanza nikwambie kitu kimoja nani Travel. Nikwambie kitu, yani kwenye kucheza mwili sio mchongo kabisa yani. Yani sio mchongo
Acha bwana.
Okay.
kabisa.
Lesa kwamba kapiga mambo.
Wewe bwana niache nipe mapande.
Yani huyu Lesa tena kwa hate yake ni bonge la dansa, kwa sababu
Sasa ndo anaweza akadansi wewe mkashangaa.
Ah bwana.
Yeah.
duniani kwenye matamasha makubwa, hata Chris Brown umeona alivyokuja hapo South Africa, hakuna dancer mwenye kimo kama chetu.
Yeah.
Wote ni kama Dula, Traveler, Lesa, wote ni ma
Giant kubwa
Giant.
giant.
Sahihi.
warefu
Kwa hiyo hiyo sio tatizo, Lesa anaweza akacheza na dance unaweza ukamfundisha mtu, na pia kuna wengine wanazaliwa wakiwa wanajua. Yaani tayari mtu ana idea, unamuelekeza tu.
kidogo tu.
Kuna wengine kabisa unaanza kumfundisha, nyanyua mguu, weka hapa, fanya hivi.
Yeah. Yaani tofauti yao mwenye kipaji umesikia?
Hapo kama kuna kitu kinaniambia Traveler wewe.
Kwenye kipaji tofauti.
Nasema wewe saa hizi tutapoteza muda. Tuanze tena mguu weka hivi hivi.
Mambo ni mengi. Alafu wanaposema kipaji inaweza wewe labda mwenye kipaji na ambaye ana kipaji, mwenye kipaji akielekeza kitu anaelewa haraka.
Yeah.
Haraka sana yani.
Yeah.
Na ambaye sio kipaji unaweza mtu akawa ye.
Mwezi.
Okay.
Yeah, kwanza moja, hii ni project yetu ya kwanza kabisa kufanya na producer Gach B for the first time.
Okay.
No, kama hapo mabantu walisema vipi?
Yeah.
Walisema sisi wanakubali, afu then tulikuwa tuna delay kutoa kazi.
Wanakubali nyinyi, yes.
So now na hisi tuko sehemu moja sasa. Tuko sehemu moja.
Okay.
Gach B ndo producer wetu official kabisa wa Makomando.
Okay.
Kwa sasa hivi vyuma vitakuwa ni back to back, yani ile ile.
Back to back.
Na kama mnavyomjua Gach B anavyoumiza.
Okay.
Kwa hiyo sikwambieni.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo ndo tunaenda kwa Gash B, tunatengeneza like project kama moja kama hii hapa humfikia, alafu tunasubiri baada ya muda tena tutaenda tena kuandika project nyingine, au kuna nyingine ambazo zimesharekodiwa tayari?
Tuna project nyingi.
Tayari.
Hatujaanza leo.
Okay, zimesharekodiwa tayari.
Ya
Hata kwa
Yeah, sure.
tayari.
nini tugee EP?
Sisi hatufuati upepo bwana. Sikufichi, sisi hatufuati upepo. Sisi tunasubiri. Yaani ukisikia Makomando bana tunawaletea album, basi itakuwa na ngoma 50.
Yeah.
Umeelewa eh? Ngoma zetu zile zote tunawawekea hapo.
Nakubali.
Yeah, lakini sio eti tunafuata upepo, ngoma 10 hizo zipo, kwa sababu ngoma 10 zipo, 20 zipo.
Yaani hiyo kwa ngoma za miaka 5 sasa.
Lakini hatutaki kufuatisha trending za watu.
Ya tuna.
Sisi tunatakiwa tutengeneze mfumo wetu. Yeah.
Okay, hatutaki kufuatisha trend za watu, mnataka mfuatishe mfumo wenu.
Yeah.
Ni mzuri sana. Lakini sasa kutakuwa kuna muda wa kuachia hizo ngoma zote ambazo mko nazo tayari, kwa sababu
Yeah. Yeah.
So kuna wakati fulani unatoa ngoma wenyewe unaisikiza, mbona kama vile haipo sawa sana hapa tunavyoenda sasa.
Sasa hivi tutakuwa tukae miezi miwili tena.
Okay.
Kwa hiyo mwezi mwishoni kitu.
Chuma.
Chuma.
Sipati picha mkiwa kwenye jukwaa, magoma kama haya unajua sio poa.
Sema mimi bana waga na shauku yangu moja. Kuna staili moja hivi naionaga waga inachezwa kila. Kwa nini staili hii? Hii staili hii. Kwa nini? Ina nini style? Nipewe siri ya hiyo style waga ina nini?
Unajua hiyo ni style nyepesi sana, mtu yote anaweza akacheza.
Hapo kuna style fulani hivi nikaanza kujiwaza kama
Yeah.
Na ndio maana unaambia ukitaka kucheza kwanza mwili wako unabidi uwe unyumbulike, yani
Tayari.
Namna hiyo.
kuanzia kwenye hisia zako kwamba mimi nacheza.
Yeah. Yeah.
Na si ndio maana nilikuwa naangalia pale mapande nimetulia nikasema sasa tunapoenda sasa round 2. Niko pale.
Tayari, tayari.
Noma kabisa.
Na nikwambie kaka, ni unakuwa kama addicted ukishaingia kwenye mifumo ya jamaa kucheza na kwa kama nini nikueleze, yani unaumwa usipofanya hiyo kitu.
Yeah.
Yani roho yako inakuwa inakudai.
Yaani umeona anachokisema Dula?
Noma sana.
Mimi kipindi ambacho naanza kuwa addicted na dance, nilikuwa nikitumwa nikienda dukani. Yaani ninapotoka tu mlango wa nyumbani ule pap, ninaanza nacheza mpaka nafika dukani. Kwa hiyo nikikuta watu wako wengi dukani, mimi ndo mdambo, najipa mapande yangu mpaka peke yake. Yaani Mwenyewe naweza nikajikuta nacheza siku nzima.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni addiction mbaya sana.
Kuna siri gani ya kufunzwa kucheza na kioo?
Kioo.
Maana maeneo mengi naona ambao wanacheza wanaweka vioo.
Kioo kina kushape.
Yani kioo ni kwa
Si kama gym tu.
ajili ya kuweka perfection kwa watu ambao mnaocheza routine mkiwa wengi. Ile ndio mnajiangalia, bwana hapa tulienda sawa. Kwa hiyo kama mtu anakosea unakuwa unamuona kwa kupitia kioo.
Na pia kwa mfano kama kipande ukicheza, labda kipande inatakiwa uende chini. Kwa hiyo ukiwa umesimama kioo kinakuonesha bwana hicho kipande inabidi ukienda chini kitakuwa vizuri zaidi.
Sababu unaona unachokifanya muda huo.
Unaelewa? Unaona hapa shape nimekaa vibaya. Kwa hiyo ngoja niinuke kidogo au niende chini mkono hivi au nifanye hivi. Yani yeah.
Noma sana.
Kwenye perfection hapo hapo.
Yeah, ndio hiyo perfection.
Sawa.
Ukitaka kujua dance ni tiba, angalia hata kwenye mazoezi ya kawaida wananyunyizia na dance ili
Na dance.
Aerobics.
kulainisha mambo vitu viende. Kwa hivyo sehemu mnaohudumu ni muhimu sana kaka zangu.
Yeah, asante sana. Unajua ili dance inaweza ikakufanya ukapunguza weight kwa muda mfupi, kwa sababu kuanzia akili na viungo vyote vinafanya kazi.
Mpaka roho inacheza kaka.
Kila kitu kinafanya kazi.
Hello.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.